Rafiki yangu mpendwa, popote pale ulipo, ninakusalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Jina langu ni Dr. Zakayo Nzogere, na siku hii ya leo tutaendelea na somo letu ambalo tulikwisha kulianza, somo linalosema kwamba Mungu hutenda zaidi ya uwezo ama vyanzo vyetu. Hii ni sehemu ya pili ya somo hilo, na ninaomba basi utakaposikiliza somo hili, kama litakubariki, ninakuomba uweze kushare kwenye link yako, lakini ushare hata kwenye inbox ya marafiki zako. Tunaangalia somo hili kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 7, na katika utangulizi wa somo hili nilielezea background ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kwamba kitabu hiki ni kitabu ambacho ni Musa anawaandikia kizazi kipya cha wana wa Israeli. Kumbuka wana wa Israeli walitoka Misri kulingana na ahadi ya Mungu kwamba atawapeleka kwenye nchi ya ahadi, na Mungu akafanya mambo mengi kwa niaba yao kuthibitisha ukuu wake. Mungu akaadhibu Farao na nchi ya Misri kwa mapigo 10. Mungu akapasua bahari ya Shamu. Mungu akasababisha maji yatoke kwenye mwamba, lakini bado wana wa Israeli wakaendelea kucomplain ama kulalamika na kumuonea mashaka Mungu. Ikafika mahali mpaka wanamwambia Musa, ni bora tungefia Misri. Na kwa sababu ya kutokuamini kwao, Mungu akawaambia kwamba kizazi cha wale wote waliokuwa wametoka Misri hawataweza kuingia nchi ya ahadi, watatangatanga nyikani ama jangwani kwa miaka 40 na watakufa wote, ila watoto wao na baadhi ya wachache ya Yoshua na Kalebu, hawa waliweza kuingia katika ile nchi ya ahadi. Sasa Musa kabla hajafa anaongea na hiki kizazi kipya cha vijana ambao hawakuyashuhudia matendo makuu ya Mungu katika maisha yao. Musa anaandika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ama the second book of the law, the Deuteronomy ni kama kitabu cha pili cha kumbukumbu, kuwakumbusha nini Mungu amewafanyia wazazi wao na ahadi yake ni ipi. Kwa hivyo tuliona kwamba ni muhimu hata kwa mababa wa imani na wazee wetu wa imani, from time to time ni lazima kukumbusha kizazi kipya Mungu ametutoa wapi, ametufikisha wapi na anatupeleka wapi. Sasa leo tutaangalia kuanzia mstari wa 6, Kumbukumbu la Torati sura ile ya 7, kuanzia mstari wa 6, na neno la Mungu linasema kwa maana wewe u taifa takatifu kwa Bwana Mungu, Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua wewe kuwa watu wake, muweze kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote yaliyoko juu ya uso wa nchi. Kwa hivyo kitu hapa ambacho Musa anawakumbusha hawa kizazi kipya ni kuwakumbusha identity yao, kwamba wao ni akina nani, kwamba wao wamechaguliwa na Mungu, ni Mungu amewachagua, a chosen generation. Biblia inatuambia katika Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 hadi ule wa 10 kwamba sisi ni uzao mteule, we are tumechaguliwa, we are a chosen generation. Wewe ni uzao mteule, Kupata neema ya kumjua Mungu katika familia yenu ama katika ukoo wenu ni neema. Mungu amekuchagua wewe, sio wewe uliyemchagua, bali ni yeye ndiye aliyekuchagua kwanza. Kwa hivyo Musa anawaambia ama anawakumbusha utambulisho wao kwamba hawa wana wa Israeli wao ni milki ya Mungu, ni Mungu amewachagua. Vile vile mimi na wewe tumechaguliwa na Mungu. Wewe umechaguliwa na Mungu. Mungu akachukua muda akatafakari, akaona kwamba wewe unafaa kuwa moja ya wanawake, binti zake na watoto wake wa kiume. Wewe umechaguliwa. Anasema Mungu amewachagua katikati ya mataifa. Kwa hivyo hilo ni jambo la muhimu ambalo Musa anawakumbusha hawa kizazi kipya kwamba we are a chosen generation. Sisi ni kizazi kilichoteuliwa. Katikati ya wengi Mungu amekuchagua. Katika mstari wa 7 anaendelea kusema, Bwana hakuwapenda ninyi wala hakuwachagua ninyi kwa sababu mlikuwa wengi kuliko mataifa yote, maana mlikuwa wachache kuliko watu wote. Mungu anasema nini hapa? Musa anawakumbusha hawa vijana kwamba Mungu hakuwachagua kwa sababu ya sifa nyingine yoyote. Hii ndio maana ya neema, grace. Grace is unmerited favor. Grace ama neema ni kuchaguliwa ama kupewa nafasi ambayo hauistahili, hauna vigezo vya kuipata hiyo nafasi, lakini bado Mungu anaamua kukuchagua na kukuweka kwenye hiyo nafasi. Kwa hivyo Musa anawaambia msije mkajisahau mkadhani ninyi ni bora kuliko mataifa mengine yote, na mkumbuke kwamba Mungu hakuwachagua sababu ya vigezo ama mlikuwa mna nguvu ama mna uwezo kuliko mataifa mengine. In fact, ninyi mlikuwa dhaifu kuliko wengine. Hiyo ndio neema ya Mungu. Nataka nikwambie rafiki yangu, kadri unavyoitambua neema ya Mungu kwenye maisha yako, utanyenyekea. Na siku ukisahau neema ya Mungu iliyokufikisha ama iliyokuwezesha kufika hapo ulipo, utaanza kuingiwa na kiburi. Uzuri wa neema ya Mungu ni kwamba unatukumbusha sisi ni akina nani na ni nani aliyetusaidia, na ukilijua hilo unaendelea kunyenyekea. Mungu atusaidie tuweze kuitambua neema yake kwenye maisha yetu, kwamba tumechaguliwa kwa neema, tumekombolewa kwa neema, tumebarikiwa kwa neema, tumeinuliwa kwa neema, na mtu yoyote asijisifu. Katika kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 8 na wa 9, Biblia inasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, sio kwa matendo, ili mtu awaye yeyote asijisifu. Ni kwa neema ya Mungu. Watoto ulionao ni kwa neema ya Mungu. Ndoa ulionayo ni kwa neema ya Mungu. Elimu ulionayo ni kwa neema ya Mungu. Afya, biashara ulionayo, wazazi ulionao, marafiki ulionao, ni kwa neema. Kila ulichonacho ni kwa neema ya Mungu. Hiyo neema ya Mungu itusaidie tuwe humble, tuwe wanyenyekevu. Kwa hivyo Musa anawaambia hawa kizazi kipya kwamba kumbukeni neema ya Mungu iliyowasababisha muwe taifa lake takatifu, uzao mteule. Haleluya. Mstari wa 8 anasema bali kwa sababu Bwana anawapenda. Kwa sababu Mungu anawapenda. Na niko hapa kukwambia rafiki yangu, Mungu anakupenda. Hata kama hakuna mwanadamu anayekwambia anakupenda, lakini jambo moja unatakiwa ufahamu, Mungu anakupenda. Hebu jiambie mwenyewe kwamba Mungu ananipenda. God loves me. He loves me too much. Kuna mwimbaji akaimba wimbo anasema Jesus you love me too much. Ni kweli. Anasema kwa sababu Bwana Mungu anawapenda. Nakumbuka hiyo sio past tense, sio kwamba aliwapenda, anawapenda. Haijalishi ukoje, haijalishi umepita wapi, haijalishi mambo yanaendaje, Mungu anakupenda leo. He loves you today. Anakupenda leo. Hata kama unajisikia kwamba umesahaulika, Mungu anakupenda. Anasema kwa sababu Mungu anawapenda na kwa sababu alitaka kulitimiza ama kukitimiza kiapo chake alichoapia baba zenu. Ndio sababu Bwana akawatoa kwa mkono wa nguvu, akawakomboa katika nyumba ya utumwa, katika mkono wa Farao mfalme wa Misri. Sasa hapa katika huu mstari wa 9 kuna mambo mengi ya kufafanua. Mstari wa 8 amini. Kuna mambo mengi ya kufafanua. Anasema kwanza, Mungu anawapenda. Mungu ananipenda. Hebu sema tena, Mungu ananipenda. Yeah, that one I should never doubt. Hilo sitakiwi kulionea mashaka. Mungu ananipenda. Lakini jambo la pili katika mstari wa 8, Musa anawakumbusha hawa kizazi kipya kwamba Mungu aliwapenda akawatoa. Kwa sababu anawapenda akawatoa katika huo utumwa wa Misri ili kutimiza agano lake, kiapo chake. Yeye ni Mungu anayetunza maagano, ni Mungu anayeshika maagano. Sasa hapa kuna jambo la msingi sana leo hii nilikuwa natafakari kwamba unajua Kuna baraka ambazo tunazipokea kutoka kwa Mungu, sio kwa sababu tuna qualify ama tuna vigezo ama tumefanya jambo zuri, bali ni kwa sababu ya commitment ya wazazi wetu na maagano ambayo Mungu aliweka na wazazi wetu. Mara nyingi tunaongelea laana za ukoo na tunasahau ama tunatumia muda mchache kuzungumzia baraka za ukoo. Mimi ninaamini katika baraka za ukoo. Sometimes we spend too much time talking and discussing about generational curses and too little time discussing and teaching about generational blessings. Kuna baraka ambazo leo mimi ninazifurahia, ninazivuna kwa sababu ya machozi na commitment ya wazazi wetu kwa huyu Mungu aliyekuwa amewaokoa. Kwa hivyo tunaweza kujikuta Mungu anafungua milango, anafanya hiki na kile, usije ukasahau kwamba ziko baraka za kurithi. It's a generational blessing. Kwa hivyo Mungu anawaambia wana wa Israeli, ninayatimiza haya, ninafanya haya kwa sababu niliweka kiapo kwa wazazi wenu, niliweka kiapo kwa wale waliowatangulia. Kumbuka Biblia inasema sisi ni uzao wa Ibrahim. Sisi ni uzao wa Ibrahim, na Mungu alikuwa na ahadi na Ibrahim, alimwahidi kwamba nitakubariki, nitabariki na uzao wako. Na sisi ambao ni watoto wa Ibrahim tunafurahia hizo baraka. Nataka nikwambie baraka ni sehemu ya maisha yako. It is your right, ni haki yako. Haleluya. Kwa sababu Mungu ni Mungu wa vizazi na vizazi. Kwa hivyo Mungu anawakumbusha hawa kizazi kipya kwamba msisahau ninawapenda, lakini ninafanya hivi kwa sababu mimi ni Mungu ninayeshika maagano. Mungu alitimize agano lake katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Uanze kufurahia matunda ya maagano ya Mungu kwa vizazi vilivyotutangulia. Katika mstari ule wa 9 ninaupenda, this is one of my favorite verse. Ni moja kati ya mistari naipenda wa Biblia. Inasema, basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu. Jua, you have to know that. Yaani haijalishi unapita wapi, lazima ujue pasipo mashaka kwamba Mungu ni Mungu wangu. Hey, haleluya. Yeye ni Mungu. Hakuna wa kufananishwa na yeye. Yeye ni Mungu wangu. Hebu sema, Mungu ni Mungu wangu. He is my God. Anasema basi mjue kuwa Bwana, Yahweh Mungu wenu ndiye Mungu. Lakini kitu cha pili anasema ni Mungu mwaminifu. Mungu wangu ni Mungu mwaminifu. Mungu wako ni Mungu mwaminifu. Siku ya leo jitie moyo kwamba ninamtumikia, ninamfuata Mungu mwaminifu. Yeye ni Mungu mwaminifu, ni yeye asiyebadilika. Musa anawaambia hawa kizazi kipya, mjue huyu Mungu kwamba yeye ni Mungu mwaminifu ashikae agano lake la rehema na rehema zake kwa mpendao na kushika amri zake hata vizazi elfu. Oh, glory be to God. Kwamba huyu Mungu ni Mungu wangu. Pili, ni Mungu mwaminifu. Tatu, ni Mungu anayeshika agano. Oh, glory be to God. Na kwa sababu yeye ni Mungu mwenye uweza wote, kwa sababu yeye ni Mungu anayenipenda, kwa sababu ni Mungu anayeshika maagano, na ni Mungu ambaye anataka atimize hata kwa vizazi elfu. Ninatamka katika jina la Yesu, wewe ni mbarikiwa, na Mungu akutendee zaidi ya vyanzo vyako. Mungu akutendee zaidi ya sifa ulizo nazo. Mungu akufanyie zaidi ya vyeti vyako vinavyosema. Mungu akufanyie zaidi ya taarifa ya daktari aliyokupa, kwa maana yeye ni Mungu, ni Mungu mwenye nguvu zote, ni Mungu mwaminifu. Sijui wewe unamwamini Mungu kwa ajili ya kitu gani, lakini niko hapa kukukumbusha kwamba huyu ni Mungu mwaminifu. Mara nyingi shetani atataka kukuonyesha kwamba Mungu amechelewa, ama Mungu hawezi, ama Mungu amekusahau. Nataka nikwambie ni Mungu mshika agano, na yeye habadiliki wala hatageuka. Ataendelea kutekeleza alichokiahidi kwenye maisha yako. Nataka niombe na wewe siku ya leo kwamba Mungu ainue imani yako, uweze kujua yeye ni mwaminifu, anakupenda, anakuwazia yaliyo mema.
Na atakufanyia zaidi ya vile unavyoweza kuwaza, unavyoweza kuomba, unavyoweza kukiri. Yeye anaweza. Mtakatifu Mungu wa mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya rafiki yangu huyu ambaye ameangalia kipindi hiki. Ninaomba Bwana ukambariki. Endelea kujifunua kwa watu wako. Tusaidie kujua kwamba wewe unaweza kutenda zaidi ya uwezo wetu na vigezo vyetu. Wewe ni Mungu mwaminifu. Wewe ni Mungu wetu. Wewe ni Mungu usiyebadilika, lakini ni Mungu mshika maagano. Bariki watu wako waliovunjika moyo. Bwana, inua mioyo yao tena katika jina la Yesu. Kama wewe ni mgonjwa, natamka uzima juu yako katika jina la Yesu. Kama bado hujampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ni rahisi wewe mkiri. Biblia inasema kwa maana ukiamini kwa moyo na ukakiri kwa kinywa chako kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mungu alimfufua katika wafu kwa ajili ya dhambi zako, utaokoka. Mwambie tu Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, ninayatoa maisha yangu kwako, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ukiomba sala hiyo kwa kumaanisha, tayari maisha yako yanabadilishwa. Tafuta kanisa linalofundisha neno la Mungu kwa usahihi. Nenda pale, jitambulishe na Mungu akubariki. Lakini niko hapa pia kuwaambia wazazi na walezi, kuna baraka ambazo kwa kile unachokifanya leo, watoto wako, wajukuu wa wajukuu wa wajukuu watarithi matunda ya ile commitment yako. Kuna ahadi ambazo watazipokea kwa sababu ya wewe unachokifanya leo kwa huyu Mungu. Wana wa Israeli wanakumbushwa na Musa kwamba Mungu anaenda kuwapa nchi ya ahadi, sio kwa sababu ya chochote kile, lakini kwa sababu Mungu ni Mungu mwaminifu, lakini aliweka ahadi kwa wazazi wenu. Mungu akubariki. Usikose kipindi kijacho. Amen. Hallelujah.